Ni ready koso?
Kila kitu ni sawa.
Koro anyalo dhi mbele. Iwinja sauti? Haya, chak loso. Oh, majina Mr. George Adenyo, Nyakwar Olunga, Aja Ugenya, dhoot miluongo ni Kapunyi, clan Punyi. Sehemu nilizaliwa ni Western, mali naitwa Buchifi, Bukaya, Mulaka, ndio pale mimi nilizaliwa mwaka 1949. Na nikiongea katika mtandao, matamshi aliyokuwa makamu wa rais wa President William Ruto, makama wake Mr. Gachagua, matamshi ulitoa juzi ya kusema, matamshi uliyotoa juzi baada ya kura zilipigwa Ol Kalou, kesho yake tarehe 26 ulitoa speech ambayo ya kuangamia uchumi ya Kenya na kuharibia wale wafanyikazi wale ambao wanafanya katika ndani mahoteli, investors wasikuje, watalii wasikuje. Hiyo ni makosa kubwa sana kabisa. Hata ya kwamba we mwenyewe umeharibia watu yako, klani zako Central Province. Matamshi hata mpinzani wa siasa mashauri Mr. Raila Amolo Odinga marehemu hajawahi kuongea kwa Kenya namna hiyo, na wewe uliongea vibaya sana. Ati watalii na investors wasikuje Kenya, na wafanyi biashara hapa ni kabila yako kwa wingi. Ukienda Mombasa, Kilifi, Nairobi, Western, Nyanza, kila pale popote kabila yako ni wengi sana kwa biashara. Sasa ukizungumza maneno kama hiyo, so already hata pia umefunja biashara ya wandugu zako. Hiyo sio kujenga Kenya, hiyo ni kuharibu Kenya. Kuweka mambo ya kusema ati wale ambao wanaweza enua uchumi ya Kenya wakuje, umeangamisha inji yetu ambao hakuna vile inaweza kuwa. Tafadhali wewe umeshakuwa mwanasiasa sasa, chunga ulimi na ile mambo naweza kuongelea Wakenya, ile naweza kufurahisha Wakenya, ile ambayo naweza leta maendeleo Kenya, na isiyo ile ya kugonganisha Wakenya. Hiyo sio vizuri. Umeshakuwa kiongozi, umefanya kazi ya serikali, umeingia siasa. Sasa ya siasa, matamshi ni mbaya. Matamshi zako mimi nikikaa chini nikiona vizuri, naona hata hufai kuwa president. Anza sababu nikwambia hufai kuwa president ni hivi. Mambo zako zote ni kuzungumza Mlima Kenya, Mlima Kenya, Mlima Kenya, Mlima Kenya, ambaye kwamba wanasiasa wale wameshakuwa hapa kwa nchi yetu hajawahi kuongelea katika kwao. Kalonzo ndio huyo, hawezi sema sisi Wakamba, sisi Wakamba, hajawahi kusema. Former Prime Minister Raila Amolo Odinga kabla hajaenda Mungu kumuita, hajawahi kuongelea mambo ya kusema ati sisi watu wa Nyanza, sisi Wajaluo, sisi Wajaluo, hajawahi kusema hata siku moja. Viongozi wa Western, Michael Wamalwa, hata Eugene pia yuko hapo, Mr. Oparanya, Wycliffe Ambetsa Oparanya hajawahi kuongea vitu kama hizo.
Musalia Mudavadi hajawahi kuongea mambo kama hiyo. Na wale wa kiongozi wa taifa wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Sisi wenye kupiga kura tuwe pamoja. Mkenya ule ambaye anataka kujifunia ni nchi yake. Usifuate ile wanasiasa wale ambao wanataka kuharibu Kenya. Wachana na hiyo maneno. Chunga biashara yako, watoto yako na mali yako, kama shamba yako, ile vilimo ziko mbali ndani ya shamba, hizo ndio tegemeo lako. Sio ende kutegemea ya mtu au mwanasiasa. Mwanasiasa akikupatia shilingi 10,000 ni ya 10,000 ni ya mwezi moja, imekwisha. Bado narudi tu kwa ile shida zako za kawaida. Kwa hivyo tulee nchi yetu. Maombi tena kubwa, ila ambayo mimi nasema Wakenya wale watasikia mimi wasikie, wale ambao wanasema hiyo ni uongo, hiyo wacha yangu iwe uongo, na kwa mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa haki yako ndio itakuwa mbaya, kwa sababu wanataka kuleta vita nchi yetu. Wacheni kiongozi aliyoko saa hii amalize muhula yake 2027, wacha aende amalize 2032. Tufanye nini? Tuangalie ule kiongozi atakuja mpya. Na mambo ya kusema kiongozi aliyoko saa hii atameharibu inji, hiyo ni uongo. Acheni kusema hivyo. Kama ni uchumi ya Kenya ilianza wakati ya wazungu. Hakuna ile inji inaweza fanya kazi bila kulipa ushuru. Na ushuru ni ile kitu iko katika ndani ya Biblia. Ushuru iko ndani ya Biblia. Mwenye aliangisha hiyo ushuru si ako. Ndio mnaharibu jina yake, nasema Sakayo, sijui Kasongo, sijui nini. Mnapatisha president majina ile si yake. Kenyatta ungempandishia hiyo majina Kenyatta. Ilikuwa bado kijana mdogo. Kenyatta ungempandishia hiyo maneno Kenyatta. Hata kumtusi tu peke yake, kutusi tu Kenyatta peke yake, ungemtusi. Kiongozi wa kwanza wa Kenya, ungemtusi. Ulale kwa nyumba yako. Na hata Daniel Arap Moi ungetusi yeye. Sasa mnaona William Ruto ni mtu ambaye hataki mambo mingi, mnacheza mchezo kwake kabisa. Mnacheza kwake. Mr. President, sorry, Mr. President wangu wa Kenya, nimekuomba, mtu akikutusi na una makosa na yeye, shika yeye apelekwe kotini afungwe. Bora tu amekutusi bila kuzungumza ile maneno ya maana kulingana na sheria, kamata yeye, weka yeye ndani. Iwache kukua wembe ya kukata kama ndevu. Unajua ukizungumza neno moja kutusi wewe, hata mimi nitatusi wewe, hata mtoto mdogo atakutusi wewe, hata nani atakutusi, hata mwendazimu atakutusi. Bora tu ametoa matamshi ya kukutusi na wewe ni president ya nchi, tuma askari washike wewe waweke ndani. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anajigamba anasema, mimi naogopa Mungu na uji moto, vitu zingine mimi sijui. Alipoonja hiyo supu mpaka saa hii bado amenyamaza. Alionja hiyo supu, alijua president ni mtu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Tuache kuchezea president, hata kama ni mbaya, hata kama ni kiwete, hata kama ni nini, wacha kumchezea, wacha malize muhula yake aende. Wewe kuja pia fanya yako. Na hii ile maajabu mimi naona hapa Kenya yetu, uko na macho na uko na masikio na uko na miguu, unatembea. Hii kazi ya president nafanya hapa Kenya mzima huwezi kuona, amuoni ati yeye ni mwizi. Wizi ulianza kitambo, hata wazungu walikuwa waizi, hata wazungu walikuwa waizi. Alipoachia Afrika pia wanakuwa waizi. Na nikiuliza vizuri, aliiba nini yako? Kusema ati anaiba Kenya, Kenya ilianza kuibwa na Wakenya wengine, sio yeye, sio yeye. Na tukihesabu waizi, waizi kabila ingine inaweza kuwa na shida tukifuatilia mambo ya wizi, tukifuatilia mambo ya wizi. Kwa hivyo mambo ya wizi si Sisi Wakenya wote sisi ni waizi. Wakenya wote sisi ni waizi. Si ati William Ruto ndio mwizi au ameiba naiba Kenya. Na wakikuweka pale, hebu sema ile kitu ameiba. So taomba msamaha. Sasa which means unatoa ile matamshi haifai, ni matamshi ya kuharibu. Kwani wewe unafikiria mtu mkubwa kama huyu na ako na watoto yake na anaheshimiwa na nchi za nje, unaita yeye mwizi? Poleni wale ambao wanaita yeye mwizi, poleni sana kabisa, poleni kabisa. Na mimi naona zamani tulikuwa tunasema, oh, Ruto akishika inji Kenya itakuwa mbaya, ataua watu, Kenya itakuwa mbaya, Kenya itakuwa mbaya. Kumbe Ruto ni mtu mzuri. Amina mali na kuisifu wewe ni mtu mzuri, unatukanwa na unanyamaza tu, unatukanwa na unanyamaza tu. Wacha kazi na hao walifanya tamu yao wakamaliza. Sasa wewe ukiingilia umalize tamu yako, atapana, wacha aende, wacha aende. Hiyo naye wewe endelea, maliza kazi yako, urudi nyumbani upumzike polepole. Na watu ndio walikuwa wanataka kufunga Moi wakati ya Kibaki. Ati Moi aliharibu mali ya Kenya, ashikwe, tolewe. Kiongozi ule ambaye anajua maana ya inji, Raila Amolo Odinga, akasema wacheni mzee Daniel Arap Moi apumzike, aende nyumbani kwake akae polepole bila maneno. Raila Amolo Odinga ndiye aliokoa Moi na hakujali mambo Moi alimfanyia huko kwao. Wakati makumbusho ya Jaramogi, makumbusho ya Jaramogi, ikiwa Jaramogi makumbusho yake Obasanjo iko pale, wakatuma jeshi na polisi wakamwaga uji kwa Obasanjo. Ha? Hiyo ilikuwa order ya Vice President Daniel Arap Moi. Alituma watu walipigwa katika makumbusho ya Jaramogi. Naona hiyo yote Raila amefanya nini? Amewacha, akatetea Moi mkiwa mnataka kumnyang'anya mali yake. Mungu alaze roho ya Raila vizuri mbinguni huko. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao walisherekea, sio ati wale walisherekea Central Province, nyinyi ndio mlisherekea. Mungu ya Wajaluo amekufa. Wacha niwaambie nyinyi direct. Na mlikunywa pombe na mlichoma nyama zaidi sana kabisa. Tulikuwa tunatembea kwa hizo mapaa tunaangalia vile muko, vile mlisherekea. Wakati kifo ya Raila tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana, tuko na huzuni na nyinyi mnasherekea. Tuko na huzuni na nyinyi mnasikia raha. Tuko na huzuni na hamjali. Baba yake aliteseka na Kenyatta na yeye aliteseka na Kibaki. Alafu tena nyinyi hii tu ndio mnaenda kuleta Tur Margarian waue Raila. Kama hangekuwa Mwenyezi Mungu kulinda Raila, hiyo pia mnataka kusema ni uongo. Hiyo pia mnasema unaona vile anachochea Wakikuyu. Sichochee Wakikuyu, naongea ile iko na mliona na mnasikia na mtaki iongelewe. Ati tuache ile iliyopita tujenge ile ambayo mtajenga ingine ni gani? Na 2027 hapa Naivasha ndege watu yake 11 207 watu 11 ndege. Hata muna pole bado mnatafuta wale wengine mnataka kuua. Hata mimi mbao mimi nasungumuza mimi mnasema wewe ngoja na nitakura ni kiongo, na wewe pia utakufa. Hata wewe pia utakufa. Unijenga yangu na wewe pia unajengewa yako. Na kama utaniua na wewe ubaki kwa hii inji, nitakubali.
Lakini kama unasema nakuja kuniua, na wewe pia kesho nakuja unanifuata, wacha kufikiria mafikirio ile mbaya. Tafuteni ile ambayo mlifanya mabaya, muombe msamaha kwa Wajaluo, muombe msamaha kwa Wakenya. Mrudi pamoja, Kenya tuendeshe kama taifa letu la nchi yetu, na muache Ruto aende amalize tamu yake, amalize tamu yake. Alafu ule anataka kujitokea pia ajitokee, hata kama ni Mheshimiwa Gachagua, wewe toka tu kampeni, utapata kura. Na mimi nauliza watu wa Central, hii wanaume wawili wako Central, au wanaume wawili hawa, SK Macharia mwenye Royal Media ambao ameandika watu Kenya mzima bila kuchagua ni nani, na ameweka mastation za radio zote Kenya mzima bila kujali wewe ni nani, wanakula kwa jina yake ha? Wanakula kwa jina yake. Amewaandika kazi. Na kuna jamaa moja pia anaitwa Peter Kenneth ambapo nasema mzungu, mzungu. Mtu ukiingia kwa ofisi yake anataka kusikia ile mambo naongea na yeye. Uongo ndiye hataki. Yenda na mambo ya ukweli. Peter Kenneth ni kama Nyagemu Ida Odinga. Ukifika kwake yenda na ukweli, Nyagemu atatenda, atakufanyia mazuri huyo mama. Na mimi nakubali Mama Ida Odinga, wewe ni mwanamke kipafu ule sawasawa, ambao alingoja bwana yake kwa miaka 9 akiwa ndani ya jela, na kavumilia tu na katoko kamkaribisha kama bibi yake. Kama ungekuwa hii kama wanawake hii kolondolondo ingine hii, so ungekimbia, sababu wakati ulikuwa bado huko msichana, ungekimbia uende kwa bwana mwingine. Lakini ulisema huyu ndio Mungu alinipatia mimi, talinda yeye. Vile sasa umelinda kaburi yake. Na bado sisi wale watu tuko na tabu, bado hatujui umepata shida, bado tunakuja kukuomba na hujakataa. Kama mimi Odanga, mimi juzi ulinisaidia ikiwa landlord amefunga nyumba, na ukaniuliza ni miezi ngapi, nikakwambia ni miezi, nipatie agent niongee na yeye. Ukaongea na agent na ukatuma pesa tarehe 11 mwezi wa 6 2022 tarehe 4 nikakupigia simu, Nyagemu Nyathino Kalo, mtoto yangu amepita. Na ukaniuliza amepata marks ngapi? Nikasema 13, 313. Ukaambia huyo mtoto amepita. Uniletee huyo mtoto mara moja. Leta, uko wapi? Nikakwambia niko Limuru, sijui nini sehemu za Nyeri hii. Siko karibu. Kamwambia kesho kuja. Na nilipofika kwa ofisi yako, jambo la kwanza nilikunywa chai na ile vitu zilikuwa hapo. Na kuniuliza yao nini nini, mtoto anasomea wapi? St. Teresa Girls. Ndio umepata shule? Ndio. Ulifuruta tu drone na kuandika check na kuita Mkamba mwingine hapo, mfanyikazi jina ndiye imepotea. Peleka hii check kwa hiyo bank hapa, Kenya Commercial Bank hapo. Ukanipatia check, ndio hiyo, peleka mtoto. Uko na fare? Nikasema sina fare. Ukanipatia shilingi 3,000. Enda. Nisikie mtoto umepeleka shule. Nikasema nimepeleka. Na nikapeleka. Huyu mtoto anaenda kumaliza shule mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Ile mambo uliniuliza, mnaniharibu jina nje, oh Yuda hii mimi ni mchoyo, au mama sijui mara nini, sijui. Hebu hesabu hizi faili hizo zote. Faili zilikuwa mingi na zimebeba kabila yote. Oria wako pale, Wakikuyu nyinyi, wale nyinyi Wakikuyu mko pale, Waluya Wajaluo wako pale, Wakisii, Wakamba, hii wao nini watende hawa Wako pale. Mimi nilishangaa vile mnaharibu jina ya huyo mama. Ati yeye ni mchoyo, yeye ni mchoyo. Sasa ukienda na uongo na pesa ya kukunywa pombe, hiyo umejenga taifa? Hapo Nyagem nimekuunga mkono kwa ile kazi. We tenda mema, lakini faili yako pale mbinguni wataona ile ambayo ulifanya mazuri kuliko hii mabaya. Mazuri ikiwa zaidi, utaenda kukaa karibu na Yesu. Lakini kwanza utafute useme eto Raila tonikure ya nyithindo. Raila ako pande gani? Watakuonesha pale yeye iko. Watakuonesha. Ha? Kulingana na uzuri yako na vile bwana yako pia amefanya mazuri. Na vile mzee Jaramogi Oginga Odinga bila amefanya mazuri. Kutoa mtu kwa jela, tena huyu mtu ndiye anarudisha yeye kwa jela. Wale wanaunga mkono tena ndio waliwapiga. Tunabeba wengine kama wamegongwa ma accident mpaka Nairobi hospitali, tena wanaenda kuleta Turu Margarian. Raila pia Mungu akuweke pale pale mzuri. Nairobi hospitali. Ha? Lucy Kibaki alikuwako, bibi yake Jim Kibaki alikuwako, daktari wake Kikonyo alikuwako, sijui Kioni, sijui Kikonyo alikuwako, Fred Guma alikuwako, mayuti wote walikuwako. Wengine walikuwa wanataka kuja, atakuja na dawa ile watu wampatie ya maumivu au nini. Raila alikataa, msikubali sindani yoyote kuingia. Akamwambia daktari yake lazima usome hiyo ile dawa naenda kuchoma, naenda kutafuta vile Kibaki naenda kutibiwa nje. Na watu tulikaa tukangoja mpaka Raila akaleta gari ambulance zile 8 zilibeba Kibaki, hata hujui ni gani ambayo ilibeba Kibaki. Ni Raila peke yake na dereva na bodyguard wake ambao walienda naye binguni, Mr. Duori, mpaka airport. Kibaki akapata matibabu akarudi. Baada ya kurudi, nyinyi wakukia hamuna Sunday. Hata mkisema mtaniua, wacha muue. Naambia nyinyi ukweli, kwendeni huko. Hata kuna ile Kikuyu alikaribia karibu na Kibaki. Sasa ile mambo ilikuwa mabaya. Ha? Moi ni mkali kama pilipili ambao huwezi patia mtoto. Raila ukiugonea aliingia ndani ya hapo shimo akatoa Kibaki. Na hata wakati ya kuapisha Kibaki watu walilalamika, kiwanja imejaa kabisa. Okiya Kakan akabeba Kibaki mkono juu, Kibaki tosha. Tulifanya lakini baadaye tukasema, tukashangilia Kenya mzima. Ni Kibaki akuwa president. Kibaki bado familia yake wanaenda kuleta Tur Margarian waue Raila. Wanatafuta mbinu zote wakashindwa. Wanahamisha daktari yule ambao yuko karibu na jirani na Raila atoke, Atur Margarian wachimbe mbomu pale, sasa ile Raila naingia pale wamalize familia ya Raila yote. Hii ndio asante yenyi nyinyi watu wa Central. Kwendeni huko. Kwani tukikatasha nyinyi kwani nini? Hiyo ni huzuni kwa sisi Wajaluo. Uelewe mimi nikiongea hii kitu, mali tumekanyaga chini. Tumekanyagia nyinyi, hatutaki mrudie tena kwa president tena. Wacheni hiyo maneno yenu hiyo. Wacheni kabila nyingine pia wafanye. Kwani nyinyi ndio mlizaliwa na mambo Vice President, President, Vice President, President, Vice President, President. Kwani sisi wengine wanawake wetu wajui kuweka mapacha namna hii watoto watoke? Nyinyi ndio wenyi ndio wanajua kuweka vizuri watoto watoke. Hao watu wengine wanawake wengine Kenya mzima hawajui kuzaa. Nyinyi ndio mnajua kuzaa. Hiyo ni game tumeikanyagia chini. Msijibuti ya mambo ya kusema mnataka kurudi kwa ati Ruto akitoka nyinyi mnaingia. Hakuna kitu kama hiyo. Kama iwezi kuenda Ukambani, iende Western. Kama iwezi kuenda Coast, iende Pokot. Hata hao pia ni wanaume, wanajua kuzaa. Ha? Hata hao pia ni wamama wanajua kulea watoto yao kwa tumbo. Si ati nyinyi ndio mtakuwa mnataka kila kitu ikitoka ni nyinyi, ati nyinyi ndio matajiri. Hakuna, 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 hakuna. Kama ninyi ni matajiri, muone Oria vile anafanya nyinyi huko. Utajiri yenu ona vile Oria wanawaosha ninyi. Nendo one ile mall imejengwa, ile garage ilikuwa ya magari. Nendo one hiyo mall.
Ha? Uone Oria vile anafanya kazi. Nyinyi poeni, kujeni kwa biashara, muache kabila ingine pia wafanye. Ikifika time yenyu pia nyinyi mtaongoza. Lakini si ati tena mnanyemelea ati President William Ruto anatoka, pia mnataka kusongea mguu hapo. Ati sisi pia tunataka president. Sisi wanawake wetu Wajaluo na Waluhya na watu wa Coast na kabila gani, tutakuwa tunaimbia nyinyi kila siku tu, kila siku tu, kila siku. Kwani nyinyi hamwezi kwenda kuimbia watu wengine? Eh? Kalonzo ametoka, kijana mdogo pia ametoka Western, pia ametoka. Eh? Watu wache watu wengine pia waonje hiyo supu. Uongozi ya Kenya ni kama msichana ameshikwa na wa vijana karibu 6 7. Yule msichana anapenda kwenda kwake ndiye ataenda. Nasikia? Sasa mambo ya kujipika kifua kama sio sisi Kenya haitakuwa Kenya. Kama ni hivyo, acha majimbo ikuje. Kila mtu ajitawale kwao. Kila mtu ajitawale, mtoto acheze kwa mlango yao. Mimi nashutumu marehemu kidogo. Ulikuwa umeleta majimbo vizuri. Na sijui ni nini ambayo ilimipa ukakosa ku. Hata kuna Wakikuyu wengine walikuwa wamekuunga mkono. Eh? Hata Wakikuyu wengine walikuwa wamekuunga mkono. Eh? Na uliungwa mkono hata na Wakamba, Wakalenjin, Masai, watu wa Coast. Uliungwa mkono. Wacha majimbo iingie. Sijui nini tena iliteresa tena ukawacha hiyo. Na ukaenda bila kutumalizia hiyo. Na mimi naomba William Ruto tafadhali, kama itakuwa ni hivyo, leteni mambo kwa parliament. Kila mtu afanye kwao. Kila mtu aende afanye kwao. Kama mwezi kubali kabisa 2027 Ruto amalize. President William Ruto maliza hiyo. Maliza hiyo. Na 2022, 2032 Wakenya wajitokeshe. Hata nyinyi pia mjitokeshe. Na mubaki hapo hapo, kura tutapatia watu wengine. Sio lazima paka Mjaluo kwe, kwa sababu mnajua Mjaluo ndio sumu kwa Mkikuyu. Na hata vita inataka kutokea ile ambayo mmepanga hii. Ati 2027 Wajaluo wakipigia Ruto kura, mnawangosha Naivasha. Hiyo pia mali mnazungumza tumejua. Ha? Na ajabu sana vile Raila ameteseka na nyinyi, vile Oginga ameteseka na nyinyi, mnafukuza Raila ndani ya hoteli yenyu Thika, mnachukua umbwa, mnafalisha t-shirt ya ODM, mnasika umbwa, mnasema tumesika Raila. Ha? Raila Mungu amemuita tena, mnasema Mungu ya Wajaluo ameenda. Watu wa Central, hamuna imani kwa hiyo maneno kweli? Hamuna sympathy ya kusema kweli hii kitu tunasema ni mbaya. Vile Odinga aliteseka na Wakikuyu hapa, mkiwa hapa kwa Sengenge hapa, Mathare hapa, mlango kubwa hapa, Tom Mboya, Argwings Kodhek, lazima Kenyatta atoke. Mzungu akamwambia Odinga, Odinga, utaona watu ni vichwa ngumu. Odinga akasema hakuna kitu kama hiyo, lazima Kenyatta atoke, Wakikuyu atoke kwa Sengenge. Ni kweli mkatoka mkawa nje. Wengine wanasema wacha zile ziliyopita, tuache iliyopita, na bado mnaengeza. Na bado mnaengeza. Ha? Kama tungewacha. Na mlisherekea sababu gani? Ati Mungu ya Wajaluo ameenda. Mlishika hiyo umbwa sababu gani? Kama mnasema mnawacha, tuache ile 1969. Tuache 1969 mwezi wa 7 tarehe 5, tuache hiyo 1969, tuache hii ya Argwings Kodhek, tutupe hiyo. Tukuje hii ya Kibaki, Odhiambo Mbai, tuache hiyo. Haya basi tuache ile ya Naivasha. Ha? Tumewacha hii ya Naivasha, ni hii ya kusherekea Mungu ya Wajaluo amekufa. Hiyo pia tuache pia. Ha? Mimi hiyo Mimi naongea na mnaniona kwa mtandao. Wengine walikuwa naomba simu yangu kujua. Sikiza, tega masikio, naandika hiyo simu vizuri. Tega masikio. Nimeambia nipeane simu. Sasa mimi napeana hadharani. Nilikuwa naficha, nasema hapana, endo peane hiyo simu. Sasa mimi napeana. Shika hiyo simu vizuri. 0726 0726 64 11 76. Narudia 0726 64 11 76. Piga tu simu seme Melja leo in kure. Uko wapi? Nitaitika niko mahali fulani. Ukitaka kunichukua usiku, ukinitaka kunichukua mchana, hiyo itakuwa siku yangu imefika vile imefikia watu wengine. Na nitapiga asante kwa sababu kunitoa kwa dunia. Na wale mali tumewacha, mali moto bado inawaka na itawaka. Na itawaka. Na itawaka. Si mnasema mnataka kuniua? Na itawaka. Na tena bahati mzuri wale ambao tunafanya nao biashara ndio wameniambia wakikuwa na kutafutia mabaya. Kweli ndio nimekuletea report, nusiseme mimi, na sitasema, sitatambua jina yake. Sitatambua jina yake. Hata ukinifinya makende sitatambua. Nitakufa naye namna hiyo. Huyu ni mtu ambaye ameokoa sasa Wajaluo kwa wingi. Mpango zenyu za kutaka kuwa Wajaluo 2027 kwa sababu wanaunga Ruto mkono, hiyo tumepata. Endeleeni na hiyo. Na kama mtafikiria mabaya kwa sisi, na itageuka saa ingine ikuwe yenyu. Saa ingine itageuka ikuwe yenyu. Mungu atabadilisha na iwe yenyu. Kwa hivyo Central, tafuteni amani. Na juzi niliongea Senator wa Siaya Mr. Oburu Odinga Okeu Kakan na former President Uhuru Kenyatta, wacheni kukaa vile mnakaa namna hiyo. 2027 kuna maneno mbele, na kuna maneno ya Wajaluo na Wakikuyu, kwa sababu Wakikuyu wanasema lazima wataua Wajaluo wakipigia Ruto kura, hao ndio anataka kurudisha Ruto kwa kiti, vile Ruto anaua sisi. Hebu sasa ona matamshi vile wanasema ati vile Ruto anaua sisi, na nyinyi hamkuua watu. Ruto ndiye anaua, nyinyi hamkuua watu. Na wapi pale order President William Ruto mala alitoa order uweni watu, ilikuwa tarehe ngapi na ilikuwa siku gani? Kuliko ile ilikuwa ya Kenyatta 1970, 1969 mwezi wa 10 tarehe 25, watu wakiuawa kutoka Kisumu mpaka Awasi. Alipofanya order Bernard Hinga huko niko kazi gani hiyo? Watu walifanywa kazi, hata watoto wa shule walikufa, na hiyo yote Wajaluo wamefunika. Kama unataka kujua Mjaluo ni mtu mzuri pamoja na Mluya, hata watu wakosa, hata Wakamba. Mmefanya matendo mabaya na waliwacha tena, bado mnarudi mnakula na hao. Mnafanya matendo mabaya, wanawacha na bado wanakula na nyinyi. Na nyinyi kitu kidogo tu ikitoka tu papo, hata mtoto mdogo ukimtuma atienda kwa ile duka ya Mjaluo ndio anaambia mtoto kwa hii duka ya Njaruo, ni Njaruo, ni Njaruo, anashika mtoto masikio ni kuona ati umeenda kununua hiyo kitu huko. Hata ukiita mtoto, mtoto kuja tamtamu, ni mtoto atapita ataenda kununua pale iko Kamau, pale iko Waithera, pale iko Maina, anawacha duka ya Mjaluo. Sio ni ukabila. Hata sasa kuja Kariobangi hapa, kuja Kariobangi unakuta Wajaluo anaenda kukunywa baa ya Wakikuyu, na Mkikuyu hawezi kuona kama anaenda kukunywa kwa baa ya Mjaluo. Hebu kuja Friday mpaka Saturday mpaka Sunday, kuja ni kuhisabia Wajaluo vile wamejaa kwa baa zenyu.
Na tuhesabu wale Wakikuyu wamejaa kwa baa ya Waluya hata ya Wajaluo. Hebu kuja nikuoneshe. Mkamba haona ukabila hiyo. Unakuta kama ameingia anakunywa. Na nyinyi kuja shopping center ya Kariobangi, kuja shopping center ya Kariobangi kuanzia Friday saa 11 jioni na Jumamosi na Jumapili. Tuhesabu na wewe. Tuhesabu na wewe. Na utatoka ukisema kweli tuko na ukabila. Ha? Mlikatakata watu hapa na panga, hapa na panga hapa Kariobangi. Ukuja hapa Darfur downtown, duka ya Wakikuyu mimi nahesabu karibu maduka 7. Wajaluo ndio wananunua na Waluya. Noria pia wameanza kununua huko. Na kama angekuwa Wajaluo ndio wamefanyia nyinyi namna hiyo. Eh? Mkikuyu gani angeenda kununua kwa duka ya Mjaluo? Wacheni ukabila. Mimi naongea hata marafiki zangu, hata biashara tunafanya na Wakikuyu. Biashara tunafanya na Wakikuyu. Biashara tunafanya na Wakikuyu. Lakini nauliza tu vizuri, tafadhali wacheni wivu. Wacheni ukabila. Wacheni ukabila. Juzi niliposema ukabila mkasema tu, oh, wewe unaongea vibaya, wewe unachukia Wakikuyu. Mimi sichukii Wakikuyu, ni matendo zenyu ndio naona watu hakuna kuchukia. Kama tungekuwa tunachukia Wakikuyu wangetembea Nyanza, wangetembea Western, wangekuwa wamejaa Busia, Bungoma. Eh? Enda Port Victoria, uone vile wamejaa huko. Eh? Enda Bondo. Eh? Enda baharini huko uone vile mnachukua samaki, mnapeleka Thika. Mbona hamwezi kuachilia hii mtambo ya kahawa, mashine ya kusiaga kahawa iende Western na iende Nyanza? Hamwezi kuachilia hiyo. Pia sisi tufanye. Na sisi tumeachia nyinyi mnakuja kuchukua samaki huku kwetu. Alafu ndikuja kusema huyu mtu anachochea, huyu mtu anachochea. Kitu ile mimi nimeona kwa nyinyi hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli, mnataka uongo. Saa hii wakati ya uongo imekwisha. Tuangalie vile tunasema, vile tunaweza kuwa pamoja na tutupe ubaya kando, tuwe kama Wakenya. Adui akitoka nje amevamia Wakikuyu, sisi tunatoka yetu tunafukuza adui. Kama wamevamia Waluya, sisi wote tunatoka tunaenda kuwafukuza. Kama wanavamia Wajaluo au Wakisii au Wakamba au Oria wale tu wako Kenya, Waborana wale wako Kenya au Pokot, tuende sisi wote pamoja. Tunaokoa nchi yetu na muache ukabila. Kuna agent mwingine hapa anachukua mapesa za nyumba hapa Riverside. Hapa Riverside. Akiniona natupa mate chini. Agent mwingine amewekwa juzi, alikuwa na konda. Saa hiyo naanda katumbo kameenda kutoka nje kama mwanamke anaenda kuzaa. Siku hizi anaanza pia kutukana sisi Wajaluo. Na ile pesa anatoa kwa hiyo manyumba, Wajaluo ndio amekotesha hizo nyumba. Ha? Na Wajaluo akitoka hapa na Waluya warudi nyumbani. Wacha niulize nyinyi watu wa Central vizuri. Hii mkati hii na chai asubuhi na nyama ya asubuhi, sabuni mzuri, matatu, chemist nini. Wajaluo na Waluya sasa wametoka wanarudi kwao. Wacha kucheza na ng'ombe ya maziwa. Mjaluo na Mluya, hiyo ni ng'ombe yako ya maziwa. Tenda vizuri, patia nyasi vizuri. Hapana tupa vitu yake nje. Hene mbesa ya nyumba. Huwezi kumuona mtu amekaa kwa miaka hiyo zote kwa nyumba. Amepata tabu, badala sema pata kidogo tukileta unakataa. Na ndinaheshimu mzee mmoja Waweru, mzee Waweru. Mzee Waweru, Mungu akuweke roho yako mbali pema. Mzee Waweru. Waweru uko na deni ya miezi 6 hata mwaka, anasema na inaenda so letee kidogo kidogo. Mzee Waweru, mzee Waweru. Ule ambaye mimi naangalia nyumba yake hii. Mzee Waweru. Pata, usingoja tu mpaka upate mingi ndio leta. Ile iko leta. Sema mzee wacha tukate miezi 3. Asante, asante. Uona bila kitu anasema anakupigia asante mzee Waweru. Na kama Wakikuyu kama hao ndio nataka kuwe na SK Macharia na Peter Kenneth, Andrew Ngumba Kimani, Adolf Muchiri. Ha?
Wale ambao wanajua tabu ya watu, wale ambao wanajua tulilea kwa shida, watu ambao mimi nakuhesabia, na wale wa Kikuyu wengine, wale ambao siwajui. Na mama mwingine alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Mama Kanyari. Mama yule ukiingia kwa nyumba na uko na deni yake, anasema na unaenda kulala njaa. Nasema mama, sasa nifanye na chukua shilingi 500 niende nunulia watoto. Mama Kanyari hapa tu Kariobangi. Simchukue moyo kama hiyo. Mchukue moyo kama hiyo. Tupendane kama Wakenya. Si hata ukiamuka asubuhi nembesha, ukiamuka asubuhi nembesha. Hata kuna Wajaluo wengine, niwache kulaumu Wakikuyu sana. Hata kuna Wajaluo wengine. Kuna Wajaluo wengine naye pia ndio sumu, hata fadhali Kikuyu pia. Fadhali hata Kikuyu. Kuna Jaluo wengine ni sumu ile mbaya sana kabisa. Hata amewekwa agent, mama. Bure zaidi sana kabisa. Hata Waluya wengine pia. Si hata mimi nifai wa Kikuyu sana, hata Waluya pia. Ha? Na ile kitu mimi napendia Kikuyu ni moja. Ile kitu mimi nakataa na mambo ya kuniwekea tu mnataka kuniua. Hiyo mimi nimekubali kuja ua tu. Lakini urafiki hii itakwisha. Kuna rafiki yangu mmoja hapa, ako na hoteli hapa. Ako na hoteli hapa. Alisoma mtandao akasema, na wewe mzee unatushambulia. Anasema hapana, tunataka turudi kwa ukweli. Ako na hoteli hapa Kariobangi. Na tunakuanga naye kwa kanisa ya Katoliki. Huyo pia, huyo Kikuyu ile moyo ako nayo hiyo, afundishe wa Kikuyu wengine wako na ile roho mbaya, roho ya fisi. Kuene na roho mzuri, sio roho ile roho mbaya. Kama mama mwingine aliangukia tai ya mtu ambaye ako na heshima nchi za nje, anakamata tai yake. Huyu mama kutoka hapa Central, huyu mama. Alafu yeye pia anasema anataka kuwa president. Na hasira zako hizo. Ha? Na hasira iliko naye hiyo. Wewe unataka kuwa president na hasira hiyo. Kama uliapisha Kibaki usiku, so uliua Wakenya wengi. So wewe ni mmoja wake ambao ulileta shida Naivasha. Wewe tu mmoja wake wewe. Sio ndio ulileta shida? Ha? Bure. Kwa hivyo mmerudi nyuma, tupendane kama Wakenya. Tuache Ruto aende, hata kama unakataa kwa roho yako, lakini wacha aende tamu yake hii mbili aende. Mr. President, nimekuomba leta ile siasa inafurahisha watu vile unajenga Kenya. Leta hiyo siasa. One, sasa hapana piga siasa au nini? Mwambia hii nimefanya. Rift Valley nimefanya. Western nimefanya. Nyanza nimefanya. Coast nimefanya. Saa hii gari inatawala inakimbia pande na pande. Na kuna mtu ulienda kuambia nataka kufungua mabarabara. Nataka kufungua mabarabara. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna. Wewe mwenyewe ulijitolesha kujenga manyumba, kufungua mabarabara, kujenga mastadium, kufanya Ukambani umejenga, hata niwache kuisaba. Asikia? Sasa kuja na ni, ile kitu tena nakuomba Mr. President, nakuomba tu kwa heshima yako. Wacha kwenda mbele kuongea na hao watu. Wacha kuongea na hao watu, wacha kuongea na hao watu. Wacha kuongea na hao watu. Wacha sisi raia kwa raia tupige siasa yako. Wale timu yako na timu ya opposition tukikutana kwa kiwanja waseme sera zao. Sisi tumefanya hii, opposition tumefanya hii na hii na hii. Na sisi wale ambao tuna support wetu tunasema hii na hii, na tuko na TV inaonesha. Itakuwa inaonesha upande yao na inaonesha upande ya serikali. Tuseme opposition leteni yenyu kwa TV na sisi tulete yetu kwa TV. Watatoka hapo na aibu wakienda. Wakitoka hapo na aibu wataenda. Wewe endelea na kazi yako President. Wewe wacha sisi na sisi raia kwa raia, opposition raia na opposition wale ambao wanaunga serikali mkono, tukutane rale kwa kiwanja. Wanakaa pande hii, sisi tunakaa pande hii. Sasa tunaleta maneno.
Kama ni wizi, na tunaanza wale ambao walianza kuiba, na hao pia walete yako vile unaibanga. Ni tarehe ngapi ambao company fulani ambao zinalia ulienda kupora mali huko, watasema. Na hao tuseme ile mabenki walikuwa naiba huko, hata kama ni Mjaluo hata Mluo atakuwa, tutasema wewe ulikuwa mwizi. Ha? Mr. President, wachane kuendelea na hao, kuongea na hao watu. Wachana nao, unaharibu. Ni kama kugombana na watoto yako ndani ya boma. Ni kama kugombana na watoto yako ndani ya boma. Wachana nao. We fanya kazi yako, endelea na kazi yako Mr. President, endelea na kazi yako. Tuachie hao watu na goons. Hata hao pia wako na goons hao watu. Mambo ya kusema tu oh, serikali ndiye inatoa oh nini, iko ile kila pale kila pale, hiyo tu. Na watu wa makanisa pia, nyinyi ni wabaya, sio watu wazuri. Nyinyi watu wa makanisa, nitakuja kuongea mambo yenyu karibuni. Karibuni nitakuja kuongea mambo yenyu. Nitakuja kuongea mambo yenyu karibuni, watu wa makanisa. Eh? Kwa hivyo kura ile 2027, Wakenya wote, opposition na wale ambao wana support serikali, twende kwa kiwanja tukipiga kampeni ya amani. Kama opposition mtatushinda, hakuna maneno. Na sisi tukishinda nyinyi, iende mkae mkongojea 2032. Na vile mtaweza shinda sisi naye ni ngumu. Naye ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Acha niambie nyinyi, ni ngumu. Wacha mambo nyinyi, ni ngumu kushinda sisi. Na hatutaiba. Tutapiga tu kura direct. Tunapiga tu kura sawa sawa. Na hata mimi najua hata Central Province watapigia president kura. Central Province mtapiga kura kwa president. Mimi najua kuna wale ambao wanapenda president mpaka sasa. Unakumbuka ile mama alimwaga maji kwa nini? Alichoma na acid. Unafikiri hana supporter wake? Ule alimwagiliwa maji ya nini maragwe kwa kifua Kibira. Sasa ni supporter ya president. Tuko nao hapa Central, tuko nao. Na hatuwezi kusema mapema vile nyinyi mnapenda magunisi mbaya ile ya kuchoma watu na acid. Mtakuja kufanya hiyo maneno. Sisi hatutaki hiyo maneno. Kwa hivyo nimekuomba president, wacha kujibiana nao. Ni kama kujibiana na watoto yako. Wacha. We endelea na kazi yako. Kupanua mabarabara, kujenga mahospitali, kujenga manyumba, kila kitu. Vile naendelea namna hiyo. We endelea. Sisi wacha tukutane kwa kiwanja. Wasiende kufanya kampeni huko, aye huko, hapana. Tunakuja pamoja wote. Na tunapiga siasa, na tukitoka tunatoka tena na amani sisi wote safari moja. Tuone pale goons itatokea. Siasa yetu tulete pamoja. Tuone mali watatoka na goons zao. Wakuje na sera zao, na TV tutaweka pale mbele. Opposition toeni yenyu tuone. Haya, wale na support serikali toeni yenyu, na wanatoa. Tuone max itashinda, itakuwa pande gani? Max itakuwa pande gani? Ndio sababu nimekuomba president, wachana kugombana na watoto. Hao ni watoto yako, wachana nao. Mtu kama Gachagua ni mtoto yako, kwa sababu kama utatoa order sahi watu waende kwa nyumba, si tutakaa kwa nyumba hata wiki moja, tutakaa. Order imetoka kwa amri jeshi, wewe ni mkubwa na mimi na support kutoka hapa kwenda kukaa na inji G7, ukaongea nao, mzungu anakushangilia na wengine wanakuja kuleta kiherehere hapa, nasema at one term, one term. Hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo sana hiyo. Tupige siasa ya kuleta amani nchi yetu, tujenge taifa yetu. Mali opposition mko na yenyu na sisi tuko na yenyu. Jengeni hiyo barabara yenyu, sisi tunajenga hiyo hospitali yetu. Jengeni manyumba zetu, sisi pia tunajenga zetu. Mpanue viwanja vya ndege, viwanja za mpira, sisi pia tutapanua zetu. Tukifika tutaona max. Tuko kwa shule saa hii, sasa tuko kwa shule na tutaona yule mtoto ambaye amepata marks zake nzuri.
Na ndiye atapatiwa nini? Kwenda secondary au university. Na ndio university ni kupigia kura. Tuache kupiga siasa ya kando kando, tunataka tuwe na siasa pamoja, hapa na hapa. Toa yako na rudi chini, na toa yetu na kaa chini, toa yako na kaa chini, toa yako na kaa chini. Kuna wale ambao wanajua kuhesabu marks, watatoa saa hiyo. Tunataka tufanye hiyo. We Gachagua kuja na president pia atakuja. President atasema yake na wewe utasema yako. Wewe umejenga nini? Na president atasema imejenga hii. Na president kutoka mali alitoka, kama unajua William Ruto ako na baraka kubwa zaidi sana. Mimi nakwambia Kajaga, hebu angalia vile nakwambia, angalia kabisa. Akitoka kwa shule, nendo niletee makosa yake ile alikuwa anafanya kwa shule. Kama alikuwa mtoto mgorofi, nenda vile alianza darasa la kwanza, akikuja mpaka akaenda university, toa rekodi yake mbaya, alikuwa anafanya nini? Kuja na hiyo rekodi, alafu atoke hapo aingie awe MP. Akitoka MP akawa makamu wa rais. Kutoka makamu wa rais amekuwa president. Ni kukua kwa president. Angalia vizuri vile Ruto alikalia kiti. Hebu angalia vizuri. Hakuna damu ilimwagika Kenya hata siku moja. Siku ile alikalia kiti, wakitangaza aliyoshinda ushindi William Samoei Ruto ndio President of Republic of Kenya. Niambie pale damu ilikuwa. Hebu niambie. Niambie. Si ati mimi nakusingizia, toka injo niambie. Alipokalia kwa kiti siku hiyo damu ilimwagika ni watu namna hiyo. Toa hii hesabu ya hawa watu. Wakati walitangaza yeye. Wakati walitangaza yeye. Na kama unashindwa kutoa hiyo hesabu, sasa hiyo ambao wanasema yeye anaua watu. Oh, kumbe nyinyi ndio mnaua na yeye. Msema ati yeye ndio mnauanga na yeye. Wewe naua na yeye pia naua. Yeye naua na wewe pia naua. Nikisema uongo, nimepeana hata namba yangu ya simu. Niambie Melija leo ni hii na hii na hii na hii na hii. Na nitaenda kuuliza president. Nitasema sisi ndio tunakufanyia kampeni. Nitaenda State House. Mimi ndio Melija leo. Wanasema hii kitu ulifanya. Na kama ilifanyika, mlireport kwa polisi. Aliua huyu na huyu, huyu na huyu. Kusema tu kuharibu jina ya mtu nje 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 nje. Hiyo sio vizuri. Hiyo sio vizuri. Tumewacha hiyo. Tuache mambo mingi. 2027 tuangalie vile Kenya itakuwa na demokrasia. Kama Kenya imeheshimiwa na inji za nje, Kenya iko na heshima kubwa kabisa. Mali nilijua Kenya iko na heshima wakati Osama alipiga nyumba ya Amerika. Amerika wametoka, British wametoka, German wametoka, Israel ndio hao wamefika pamoja na wale askari wa mguu ine kuangalia wale wako kwa shimo. Na kuna vitu vinatendeka nje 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 na sijaonako hivyo. Lakini Kenya, sababu gani tunaharibu nchi yetu? Ati kwa sababu mtu anataka kuitwe president na anataka kuitwe milionia. Fanya kampeni polepole kuja vile William alikuja. Vile alikuja akakalia kwa kiti. Wewe pia kuja namna hiyo. Wewe kuja namna hiyo. Utakuja namna hiyo. Wakenya watakuchagua. Lakini ya kutaka kuja na goons kupigana, kufanya nini? Kupanga watu wengine wanaenda kuharibu, unasema president ametuma. Mnapanga mambo zenyu, mnasema president anaenda kufanya hiyo kitu. Hey. Uene na heshima kwa inji. President kama na mimi nakuomba president uwe na hiyo moyo kama hiyo. Kuwa na hiyo roho. Hata ukikutukana wewe ukubali tu. Hata Yesu pia alikuwa anajaribiwa na shetani. Yesu alikuwa na uwezo ya kupiga shetani.
Lakini aliwachana nayo, akasema hakuna kitu atafanya, wacha nifanye kazi ile Mungu alinipatia. Wewe pia fanya kazi ile Mungu amekupatia. Wacha kusikia mambo ya watu. Wachana na hiyo vitu, Mr. President. Wachana nayo. Hata Orengo akipiga kelele, Gachagua anapiga kelele, Eugene anapiga kelele. Mheshimiwa Kalonzo, wewe ni mtu ambaye yuko na sifa kubwa sana. Pana fatafata vyama za watoto hiza hata unaenda kuungana nayo. Orengo mtu senior, lawyer senior, lawyer senior. Unajulikana nje. Wewe pia naenda kujirembesha mtoto mdogo ambaye ametoka juzi hapa, ameshafaa nguo ya kusema hata kuwa nini, hata lalia kwa koti ya mtu anaenda peke yake. Wewe pia naenda kumfuata. Uri nyama yanga. Jipatie heshima wewe. Narudi nyuma. Musalia Mudavadi. Hapana kaa tu kwa ofisi namna hiyo. Toka nje fanya campaign Western. Toka nje fanya campaign Western. Tunataka kusikia sauti yako. Una campaign namna gani kwa Mr. President? Na hata wewe Mr. Wetangula pia. Si atotoke ufanye kampeni Republic mali watu wanakaa nini rally. Kampeni unaweza fanya mali unakaa hata kwa nyumba, kwa ofisi hapo, hata kwa nyumbani. Ukiniita mimi Melija Leobie kuja hapa itano kuhusunjeko. Na mimi nakuja. Na ile umenipatia kidogo ndio nitazungumza nje. Nikizungumza zungumza niaba yako. Hapana nyamaza. Mnapatia president naumia na kazi na nyinyi mnakula mishahara huko bure tu. Kwendeni huko. Tokeni nje. Mr. Oparanya, Western, tokeni nje. Huyu mtoto wetu wae pia wacha ajaribu tu. Wacha ajaribu. Lakini mala anaenda hakuna. Wacheni ajaribu tu. Hapana zuia yeye. Wacheni ajaribu. Hata kiita watu ni kama ile mmeweka disco hapa na kuna ile ambayo inaitwa auja. Ile ikiimba ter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 e, watu wanatoka hata wapi na wapi wanasema ngoma iko mahali fulani. Ndio siasa ya huyu kijana yetu. Terererererererere, ndio siasa ya huyu kijana. Huyu kijana, hii ndio siasa yake. Yeye pia anajifunza na ako sawa sawa. Endelea namna hiyo. Mr. Sifuna, endelea, hapana ogopa. Enda namna, hata Daudi alikuwa namna hiyo na kaa kiongozi katika boma ya Jese. Wewe endelea, usikatae, na ukitusiwa kubali. Vile mimi naongea hapa, usisirike. Hiyo ndio kupata maarifa. Ukianguka hapana ubaya. Hata Mola alikuwa anaanguka mara ngapi? Na alikuwa ananyang'anywa mara ngapi? Hata wewe ukubali, kubali kutusiwa. Vile walikuwa natusi Raila, vile walikuwa nafukuza Raila ndani ya hoteli, wewe pia kubali namna hiyo. Lakini ile kitu mimi naomba, tembeeni Kenya mzima, ni nchi yetu. Tembeeni Kenya mzima. Huo opposition, tembea Kenya mzima. Ningeomba Gachagua, hebu peleka mkutano Kisumu. Peleka mkutano Kisumu. Peleka mkutano Kisumu. Hakuna mtu atakufukuza. Peleka sera zako huko. Hiyo ndio demokrasia. Hapana piga kura Central hapa peke yake. Ukitoka hapa unaenda hapa kwa Masai. Ha? Ukitoka unaenda kwa Masai. Ukitoka kwa Masai unaingia Nakuru. Ukitoka Nakuru unakwama hapa Central. Tembea Kenya mzima. Kenya mzima. Nini naomba mkubwa wa polisi, mkubwa wa polisi, opposition wakienda kufanya kampeni, peleka security ya kutosha pale. Hakuna watu naenda kuwapiga. Sasa siasa imeingia na watoto wale waizi. Wanatafuta pale kwenye iko siasa, na siasa ikikwisha wanaanza kuiba watu. Wanaharibia hata wale opposition pia nini kazi yao. Wanasema unaona opposition walikuwa naiba, na sio kuiba. Sasa siku hizi watoto wale ambao wamezaliwa inzi ya Kibaki na wale ambao walizaliwa inzi ya kati Moi alikuwa anawacha kiti, watoto sijui ni nini nawafanya. Watoto wako wabaya saa hii. Hata wale wako huko naye ndani ya nyumba anakuiba. Tafuteni njia vile mnaweza kulinda pia opposition. Wakati tulikuwa tunapiga Tuko youth ya Jaramogi, Masinde Muliro, Martin Shikuku, James Orengo, hata unaniona na unanijua. Saa hii siku hizi ndio naanza kunikataa sababu naongea kwako. Tulikuwa tunalindwa. Eh? Ndio ilikuwako fuja, lakini iko kwako fuja ya kuiba watu. Lakini ya saa hii sasa ni kuiba, watoto wameharibika. Eh? Ni hiyo tu ambao tunaongea. Mambo ingine tutaongea polepole. Matusi kwa president wachanene nayo. Leteni mjengo ile ambayo mmefanya nyinyi opposition. Mimi naanza kwa Gachagua na Mr. Orengo na Mr. Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, ha? Mr. Matiang'i. Ile vitu mmefanya, investors ambao mmefanya kwenyu, muoneshe watu katika nchi zenyu huko, tumefanya hii na hii na hii na hii. Mkuje naye kwa meza. Sio tu mdomo, Kasongo ende, Kasongo ende, Kasongo ende. Na Kasongo ndio yeye anakimbia mbio, anaenda kuchukua kikombe, ndio ile mimi naona. Kikombe anaenda kuchukua, ameshapita nyinyi. Yeye ni president 2027. Ha? Ataapishwa 2028. Ataapishwa. Mkiona. Sasa nyinyi pia fanyeni, leteni ile ambayo mmejenga. Matiang'i, umejenga shule ngapi huko kwenyu? Vile ulikuwa education ulijenga nini? Kalonzo ulikuwa umeshafanya kazi mara mingi, umefanya nini Ukambani? Eugene Bungoma, Webuye umefanya nini? Orengo, wewe ni governor. Mosi ya bwana Orengo. Unyamayanga, ay, tulonge goke. Mambo yangu nimefungia hapa, ingine tutaongea siku ingine. Mungu abariki.